CHAWAMATA na mama ni damu damu.
Kazi iendelee. Mama Samia ni wetu.
Naomba tubalance kulia kwa mgeni rasmi jamani, ili picha ionekane kwa nzuri sana. Naomba wajisogeze karibu, wawakilishi wa wananchi wa Mwanda. Sheha, naomba waongoze wananchi hao wa Mwanda.
CHAWAMATA, mama anatosha,
Wachache tu, Mheshimiwa Sheha, wachache tu.
Tunakufaa kwa hoja. Mitano tena.
Mama Samia.
Hongereni sana, asanteni sana. Asanteni.
Fomu ni moja, ushindi ni lazima, kazi iendelee.
Asanteni sana, nawashukuru sana. Naomba sasa tuwapishe wengine wananchi wa Mwanda. Sasa naomba mpande juu ya jukwaa. Naomba pia sogea idara ya mazingira, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais, wasogee karibu.
Nani kama mama mwenye kuliongoza jahazi la Watanzania bila hofu ya aina yoyote? Kama vile tunavyoona mambo mbalimbali akiyafanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Watanzania ili kuona tu kwamba Watanzania wananufaika vyema katika maisha yao ya kila siku na kuhakikisha kila Mtanzania anapata milo mitatu asubuhi, mchana na jioni. Lakini mama anaupiga mwingi kwa Watanzania hususan katika kuwekeza miradi mbalimbali kwa wananchi ambayo miradi hiyo inawapatia tija katika maisha yao. Lakini vile vile tunaona katika miradi hiyo mama ameweza kuwekeza kiasi kikubwa kabisa katika upande wa elimu, afya na sehemu zingine nyeti kwa ujumla wake. Katika upande wa elimu mama kila kona ya Tanzania ambapo tunaona kila mkoa, kila wilaya, kila tarafa, kila kata, kila kijiji ameweza kujenga shule zenye viwango vya ubora uliokuwa mkubwa zaidi, lakini vile vile na maabara zimeweza kujengwa katika shule hizi ili kuweza kuwafanya wanafunzi wasome kwa weledi uliokuwa mzuri zaidi.
Ndugu wasikilizaji na watazamaji wetu kupitia Mkana Online TV, hata wasomi wa ngazi za juu wanasema tena mitano mingine kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anavyojitahidi kutoa na kuongeza mikopo kwa wanafunzi wa ngazi za juu, lakini vile vile ahadi ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mikopo hata kwa watu wa certificate, wanafunzi wa certificate nao wawe tayari kupokea mikopo kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Sambamba na hilo, katika suala zima la elimu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama vile tunavyoona kuwa ni mgeni rasmi katika Chuo Kikuu cha Mzumbe, tunaona kwamba mama amewekeza kiasi kikubwa sana katika suala zima la elimu. Mama nani kama mama 20 25 2030
Ameliona hilo kwamba na wao lazima wahesabike.
mitano tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Basi kutokana na hilo wanafunzi wamefurahi sana, na wanafunzi wale ambao zaidi ya miaka ya 18 wanasema mitano tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, 25 20 30 tena, kupitia Mkana Online TV.
Hapa tunaweza kwenda sasa katika upande vituo vingi vya afya ameweza vile vile kuleta sio vituo vingi vya afya, kuleta dawa kutibu masuala mbalimbali ya wananchi.
Shukrani jazila, shukrani jazila, shukrani jazila sana.
Tuliweza kutembelea katika hospitali ya
Lakini vile vile hata katika swala zima katika nyanja ya elimu, mama ameweza kujenga madarasa mengi yasiyokuwa na hisabu, na sio madarasa tu, hata vile.
mkoa wa Morogoro, wilaya ya Kilosa. Tumeshuhudia wenyewe kwa macho yetu namna MSD zilivyokuwa anasafirisha madawa mengi ya